Unajua mimi naogopa, sijui kama watoto wangu watasoma. Naogopa kama end month, sijui kama nitakuwa na rent. Ndio unaona watu wengi hata wakosa kwenda kanisani, wanaenda kazini. Anafanya kazi kuanzia Monday mpaka Monday. Kwa nini? Dunia imejaa hofu. Wanaogopa nitakula nini, nitalala wapi, nitaolewa na nani, kweli nitazaa kweli? Wamejaa hofu nyingi, nitasoma kweli? Mpaka mtoto mdogo ana hofu. Anajiuliza, mimi nitasoma kweli? Unashindwa. Mpaka mtoto ana hofu na ana wazazi. Tulienda mahali mazishi, mtoto mmoja akauliza, jamani, mimi nataka niwaulize nyinyi wachungaji, nitasoma kweli? Sikutasoma. Ndio utasoma. Mzazi yupo hayupo, kusoma utasoma. Kwa nini? Hatima yako iko imara mikononi mwa muumbaji wako ambao ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona sisi wana wa ufufuo na uzima tunaweka ibada kila wakati. Ibada Jumatatu, ibada Jumatano, ibada Ijumaa, ibada Jumamosi ya watoto. Na ninashukuru kwa sababu Triza leo alitangaza Saturday kuanzia saa 5 watoto wanatakiwa kuwa hapa wanajifunza. Tunataka tuweke mikakati imara na kwamba hata kama mtoto mmoja amekuja na njaa, angalau akija anapata kuna uji kidogo. Yesu asifiwe. Ama biscuit hivi ndio aweze kusoma majeshi majeshi. Na pia tumewawekea somo, tumewawekea BBS kuanzia next week Wednesday, Thursday na Friday. Na Saturday watafanya rehearsal. Na pia tumeongeza Penina asaidie kwa sababu ana experience nyingi ya hiyo mambo. Amen. Kwa hivyo Wednesday, Thursday na Friday ya next week. Kwa nini? Tunataka na watoto wetu wajae neno la Mungu. Watoto wengi wamejaa hofu. Hata mtoto mpaka akiamka asubuhi anastuka stuka, kweli chai itapatikana kwa nyumba leo? Pengine anastuka stuka, anajiuliza, yani kweli mimi nitawahi nunuliwa nguo mpya vile Disemba inakaribia? Ni nini hofu? Society ama dunia tunayoishi inatishia watu. Kazi ya shetani ni kutia hofu. Lakini maandiko inasema nanyi mtapokea nguvu. Mtapokea nguvu akishawajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, Yudea, Samaria na pande zote za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa shahidi kama wewe ni mwoga. Na Biblia hii imetuambia kwamba Mungu hajatupa roho ya hofu. Mimi naogopa. Lazima niende kazi ndio nikule. Ukulangi juu ya kazi. Jiulize, ndege wa angani wanafanya kazi? Wanafanya? Wanakula hawali. Mpaka wanavaa nguo smart kukuliko. Bwana Yesu asifiwe. Hii inakwambia kwamba tunahitaji kujielewa zaidi. Hauli kwa sababu umefanya kazi. Kuna mtu ana bidii. Jana juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, unashangaa wakati hukuwa na chochote, ulikuwa unahangaika, ulikuwa hupati nyama, hupati chakula kizuri, huwezi pata hata nguo nzuri, ulikuwa unahangaika. Yaani kukula ni bahati Bwana. Hata pakulala ukiamka umechoka kwa sababu hata unalala tu yani kwa sababu hata mattress ni shida. Ila kuna siku Mungu amekukumbuka ukaanza kubarikiwa, ukapata pesa angalau unaweza kuafford nyama nusu kila siku. Wengine kilo, wengine kuku. Bwana Yesu asifiwe. Wengine angalau mchele mchele hivi, pilau pilau hivi. Lakini wakati huo sasa unaenda unaanza kupatwa na magonjwa. Nakusikia mtu unaenda pale daktari anakwambia, kwa hali hii yako haufai kunywa kahawa. Na wewe ndio umelima hiyo kahawa. Unasema kwa hali hii yako hufai kula nyama za red. Shida, mbona asiniambie nisikule mahindi choma? Nyama tu. Nyama tu. Inamaanisha kuna tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa sababu shetani ana uwezo wa kukutengenezea mazingira isiyo ya kwako kupitia wakala wake. Sema apandikiziwe ugonjwa wa tumbo, apandikishiwe acid. Wewe unaota tu. Ati mimi nilikuwa naota nikikula pilau.
Na nyama haziishi. Mwingine aliniambia alikuwa anaota akila ugali na mboga mbichi, ama anakula tu yani, mpaka anagawia mwingine, anakula. Kwa nini? Kwa sababu wenye kumfanyia kile kitendo wanajua huyu mtu anaenda mbali, ana kitu kikubwa cha Mungu, Mungu ambaye ameweka ndani yake, na tunataka tukidhoofishe. Amekuja duniani awe tajiri mkubwa, hatukubali, ndio tutumie nyota yake pasipo yeye kujua. Kwa hivyo unalishwa chakula ndotoni, ama unaletewa zawadi, kitumia tu ndio kifungo yale. Sema wapigwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kushinda haya yote na kuyajua, unahitaji Roho Mtakatifu. Amen. Bila Roho Mtakatifu huwezi. Maandiko inasema kwa maana vita vyetu sio jinsi, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome na kuteka nyara kila fikra iweze kumtii Kristo. Kwa hivyo vita vyetu hatupigani moja na mwingine, hatunajua mimi natuangana na roho. Pigana na roho. Tunachopigana nao ni roho ya uchawi, ni mashetani, ni majoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisikia tukisema fulani ni mchawi, kinachomfanya awange aroge watu ni roho. Ile roho ukifyatua itoke, anakuwa mtu mzuri. Unaona Mtume Paulo alikuwa muuaji, lakini wakati alikutana na Yesu akapigwa upofu wa macho, Yesu akamwongelesha akamuuliza, mbona unanitesa wewe Sauli? Akamgundua akamwambia, ni nani wewe Bwana? Tangia siku hiyo maisha yake ikabadilika, akabadilishiwa na jina. Aliyekuwa anaitwa Sauli muuaji akapewa jina Paulo. Na wewe mchana wa leo ukijaa Roho Mtakatifu, waliokuwa wanakuita mgonjwa, waliokuwa wanakuita hufai, waliokuwa wanasema hapana, huyo sio mtu mzuri, ya kwamba anarogwarogwa, leo ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu, Biblia inasema ujae utukufu wa Mungu, wakupe jina jipya aliyebarikiwa na Bwana, wakupe jina jipya aliyejaa utukufu wa Bwana, wakupe jina jipya mtumishi wa Mungu, wakupe jina jipya mke wa mheshimiwa, wakupe jina jipya mama wa watoto waliyebarikiwa, wakupe jina jipya baba asiye na madeni, baba tajiri, baba anaye uwezo wa kusaidia watu. Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Akaujue nitaongea kidogo pia na nataka nikuletee pokeaje nguvu za Mungu. Sababu nguvu za Mungu ni ahadi ya Baba. Sema ni ahadi ya Baba. Sema ni ahadi. Hitaji kung'ang'ana. Unajua mimi namtafuta Bwana. Tafuta uso wa Bwana. Uso wa Bwana unakuwa pale kila siku. Mbeleni nilikuwa nafikiria tukisema let's seek the Lord. Unamseek. Unamseek akiwa wapi? Si uko ndani yako? I'm seeking the Lord. Sio wakati wa kuseek the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutafuta nguvu zake. Sema nguvu zake. Kwa hivyo wakati unamtafuta utampata. Anasema nitafuteni madamu yu karibu, atakupatikana. Amen. Matendo ya Mitume 2:1 mpaka mstari wa 4. Acts of Apostles chapter 2 and verse 1 to 4. Maandiko inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Nawaza kabla sijaenda hapo nisome kwanza Luka 24. Luka 24 mstari wa 49, hapo ndio nitasoma hiyo ingine. Luka 24 verse 49, kwa sababu ni vyema pia uelewe zaidi. Nguvu za Mungu ni ahadi ya Baba. Sawa sawa, eh?
Na ametuahidi kuzipokea ili kuifanya kazi yake. Kwa hivyo imeandikwa, natazama na waletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Kwa nimekwambia ni ahadi ya Baba, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Sema uwezo utokao juu. Sema uwezo utokao juu. Kwa hivyo huu ni uwezo utokao juu na ni ahadi ya Baba. Sema ahadi ya Baba. Kitabu hicho cha tumesema Matendo ya Mitume 2:1 mstari mpaka wa 4. Acts of Apostles chapter 2 verse 1 to 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekosta, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo wa nguvu ukienda kasi, akaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu ama ndani ya roho yetu, in other words, wakati unanena kwa lugha, Roho Mtakatifu ananena akiwa ndani ya roho yako, sawa eh? Alafu anatumia kinywa chako kutamka. In other words, kuna connection Mungu, Roho Mtakatifu, alafu tunaona sasa mtu hapa. Wakati Roho Mtakatifu anataka ndio uombe katika mapenzi ya Mungu, utajuaje Roho Mtakatifu kwanza anachungulia Baba Mungu anasemaje kuhusu wewe? Na ndio unaona Biblia inasema anenaye kwa lugha haneneni na mwanadamu, ila ananena na Mungu mambo yaliyo sirini. Hata yeye anaweza asielewe, lakini Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati unanena kwa lugha, Roho Mtakatifu kwanza anachungulia Baba anasemaje, kwa sababu wakati huo unanena mambo ya sirini yaliyo kwa Mungu. Rika baba bashana makayarabo yaboko shaikana makatarabo ribokotora baba baba yakabo shaina mababa rikibokotora bo yara baba baba shana makatarika bo yakabo shana makatara baba yabokotera kabo shiara baba rika baba shana makatara bokotora baba baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa yale maneno unaweza kuwa usijue amesemaje, ila umenena. Kuna uwezekano yale maneno tu umeomba ni maombi ya wiki nzima. Bwana Yesu asifiwe. Ambao sio sawa na yale ambao unafikiria kwanza, Baba Mungu, leo naenda Nairobi, naomba unisaidie nisipate ajali, naomba unisaidie nifike salama. Lakini umesahau, wewe umefunga ajali, ila kuna koni mena na kungojea hata unakupiga ngeta hakuimbie pasi. Kuna mwingine amekaa pale tu standby, anangojea tu akunase ununue kitu huko umepanga. Mnaona watu wanaingianga kwa maduka za Wahindi, mpaka mtu anapita pita pia ya juu anapita pita, yani ni window shopping, anachungulia, anaona pale naona kama kuna vitu. Wakati huo kuna vitu zimechomwa pale zinaitwa ubani, alafu kuna majini wako pale standby, kazi yao ni kuleta customers ndani. Ati unachungulia chungulia na hukuomba, uliomba na akili akili, unaanza kusikia karoho kengine kanakwambia ingia tu ndani ukaangalie vizuri. Ukishaingia unaanza kuangalia, wacha nione viatu, na ni smart, Unajipata unanunua. Na pesa uliokuwa umebeba unaenda kufanya shopping ya chakula. Badala ya kununua shopping ya chakula unajipata umenunua na viatu. Haiko in the program. Baadaye ukifika nyumbani hapo umenunua mpaka linda dress. Wakati iko pale inakaa very smart. Ukishachomoka umeenda nayo nyumbani. Unaenda sasa unasema, unajua kwa mwili mtu apimangi. Naweza sasa unaitoa. Ukishaitoa unaiangalia unajiuliza, mimi nikanunua hii kitu. Sasa hii nitaivaa wapi sasa? Sasa kupiga mahesabu.
Mjaribu kwani hii nitaimachisha na nini? Ukienda kuangalia hata kajaketi huna inakaribiana. Hapo unajiuliza, mimi mwenyewe na akili timamu nikanunua hii kitu. Unajiuliza nitampea nani? Hapo umeinunua bei ghali. Ila ile ukienda hata Gikomba ni shilingi 3. Lakini umeinunua 1500. Unachukua unaenda unaweka, unasema anyway, acha tu ikae hapa. Siku moja maybe kutakuja mhitaji. Mbona wewe uvai unataka mhitaji aivae? Mhitaji gani huwa atavaa hiyo? Sio mpaka mtu ananunua kitu ambao hakina maana. Kwa nini? Kuna nguvu fulani na roho fulani ambao ulipita pale, na kwa sababu huna Roho Mtakatifu uliomba kiakili akili dakika mbili ukaingia tu bila utaratibu. Baadaye unakumbuka, ya nitakopa nani kwa sababu kwangu hakuna chakula. Ulikuwa umeenda shopping lakini hujashop. Hey, Bwana Yesu asifiwe. You know, enda kwa nyumba za watu utashangaa. Watu wamejaza vitu. Unamuuliza hii ni ya nini? Kaambia hata mimi si na nilinunua sijawahi vaa. Ya kazi gani? Viatu zimejaa yani mpaka kwa mlango. Uza za kazi gani? Yaani nilivaa, lakini nilipokuja nikaangalia nikashindwa hizi nitazivaa na nini, nikaweka kando. Kwa nini? Zingine ulinunua bila kujua ya kwamba kuna roho fulani aliyekuita kwa ile duka. For your information, biashara nyingi unazoziona, biashara tu, nyuma yake kuna roho. Kila biashara, hata kila plot unayoiona, plot, sisi tunakaa kwa plot, eh? Nyuma kuna roho. Ndio unaona kuna nyumba ukihamia tu unaweza kujipata uko mgonjwa, mara homa, mara unakohoa usiku, mara unajisikia vibaya ukikula ugali, na umezoea ugali. Ati sasa ugali na sukuma sio, umeamka unaanza kusikia tumbo ni kama inakatakata. Sasa ni nini? In other words, ile plot imejengwa na nguvu ya kwamba yeyote atakayekuja hapa mpaka maisha yake ibadilike, au mtu akunywa madawa. Health becomes a problem. Sasa watu wengine wanasema health hazard. Na kuna mtu anashindanga hospitali. Hata kwa nyumba za watu, kwanza wamama wako na watoto, utafikiria kuna chemist. Calpol, Panadol, Action, ingine nyingine. Eh? Eh? Ato, Piriton, Paracetamol, mpaka ananunua mpaka zingine ukimuuliza hii ilikuwa ya kazi gani? Akamwambia nilijisikia ninunue just in case ya emergency. Emergency? Hata unawekea mtoto emergency. Ni nini? Ni kwa sababu nyuma pale, na ukifuatilia utapata kule ulikuwa mbeleni haiko hivyo. Kule umetoka hakuwa kwa hivyo. Hata kuna mwingine ukihamia tu vyombo zako zinaisha, unaanza kununua upya. Au pata mtu akienda, hata mtoto anaenda kuchukua kikombe chini kinavunjika. Baba wa nyumba na vile wako makini, anaenda tu kutoa glass juu, inapata inapiga kwa vidole inaanguka. Before you realize hakuna vyombo kwa duka. Naleta mgeni mgeni naye zinaisha tena, unakimbia kwa duka. Kwa nini? Nyuma ya ile plot kuna roho ya hasara. Na kwa sababu ulienda pale hukuomba. Sasa unajua mimi ninajisikia nihame, I go to a new environment. Kwa sababu watu waliokaa wako hapa ni kama wananiangalianga sana. Hama. Hama na upige majeshi. Hama na uombe. Usihamehame tu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu unachokiona, hata maneno nayokuambia ina roho. Hata tukuje siasa mwezi wa 4. Hapo unajipata hata unaacha kazi unakimbia. Kusikia watu wa Oka wanasemaje? Wakisema mimi naona tutakuwa tunawaletea maendeleo hapa, msapoti fulani, nyote mnasema ndio, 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 mpaka mnachungana mangumi. Sababu kuna mwingine hapo naye ametoka Azimio anasema haiwezekani wewe, Ashawaileta au wote, nani amelete mazuri? Kama wewe sasa unasema fulani atalete mazuri, ulishawaiona? Ashawahi kuletea siku nyingine? Mbona leo unaanza kusema ataleta? Aleti. Kiongozi mzuri anatoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na nyuma yake kuna nguvu fulani. Ndio maana kuna mwingine ataingia anakusmailia, lakini amechukua nyota kibao za watu kupitia uchawi. Amechukua nyota ya huyu, amechukua ya huyu, amechukua ya kinywa, amechukua ya akili, alafu akisimama pale nyote mnasema yes, yes, yes. Watu ambao sio wa hiyo kwanza wanapigwa mawe. Na unayepiga mawe kwanza ni mjomba, na ndiye amekusomesha. Kwa nini? Roho iliyo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kujaa Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu kuna mambo fulani utaepusha kwenye maisha yako. Ukijaa Roho Mtakatifu kuna vitu fulani utakuwa unaangalia unaona kama drama. Kwa nini? Kwa sababu kabla hujafanya chochote unapiga maombi kwanza. Unaambia Roho Mtakatifu, kunaendaje? Baba huko anasemaje? Roho Mtakatifu anakuchungulia kule. Akishachungulia anaanza kunena anachokiona Baba anachokitaka. Sikia rika baba. Nataka watu watatu hapa. Watatu tu, wanaume watatu tu. Njoo Yesu, njoo na mwingine mmoja. Chap chap, Robi. Watatu tu, nataka nifanye demonstration ndio unielewe. Kuja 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 kuja. Nataka hao ambao mnatosha, pangeni hivi moja nyuma. Robi nataka ukue nyuma. Wewe kuja hapa katikati. Nawaza Philip yuko wapi? John kuja. John, kwa sababu ya urefu wenu nataka nibadilishe kidogo. Hebu John kuja hapa. Kuja sasa mbele. Kuja mbele. John yuko hapa katikati, MP na wewe hapa. Sasa huyu ni Mungu Baba. Amen. Huyu ni nani? Mungu Baba. Huyu ni Mungu Roho Mtakatifu. Naye huyu ni mshirika, ama huyu ni kiongozi, sababu Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Yesu na Roho Mtakatifu wako pamoja. Na nielewa eh? Huyu Yesu ameshampokea, kwa hivyo yuko ndani. Usijiulize mbona hayuko. Ako ndani. Siku alifanya maamuzi ya kumpokea Yesu, ameingia ndani. Sasa nataka usikie kitu hapa ya kwamba huyu ni Mungu Baba, sawa eh? Mungu Baba, kama upate kuja uchukue yangu. Huyu ni Mungu Baba. Kuja, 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 kuja haraka haraka. Mungu Baba ndio huyu. Sasa huyu Roho Mtakatifu kuna mambo huwa anasikia huyu akiomba. Hebu omba kidogo nisikie. Ehe. Sasa anaomba maybe mtoto wake apate grade za kwenda chuo. Sawa eh? Lakini Roho Mtakatifu anataka amsaidie huyu aombe kulingana na anachokitaka huyu baba, sio vile yeye anataka. Na ndio unaona Yesu akasema mapenzi yangu yatimie, mapenzi yako yatimie, sio yangu. Wakati alikuwa kwenye hali ngumu pale kwenye shamba la Getsemani, anaomba anasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako, wacha kikombe hiki kiniondokee, bali sio mapenzi yangu, bali mapenzi yako yafanyike. Kwa hivyo huyu kwa sababu ni msaidizi, ni Mungu, lakini Mungu Roho Mtakatifu tuliyetumiwa akae na sisi daima, yuko na huyu kila siku. Wekelea mikono yako hapa sasa, sawa eh? Sasa huyu atakuwa anasikiza vile huyu baba anasema. Huyu ni Mungu Baba. Sasa nena kidogo, nena kidogo kwa masikio yake, nena baba.
Indurubushika paraburubushi ribakanta rababu ishakata rababu shaka parabandurubu yamashaka parabandurubushi yabu yanduruboza. Naomba Baba unipe school fees ya watoto wangu kwa jina la Yesu, na kuomba Bwana watoto wangu wafanikiwe kwenye masomo yao. Rirabo shiarabo yandurubushaka parabu.
Amen. Sasa wapigie makofi. Hapa nini inaendelea? Wote wamekaa kwa ango fulani, unanielewa? Hii yote haifanyiki wakati unawazawaza. Unajua kuna watu wanakujanga kanisani, yuko kanisani lakini nini, amekaa hapa lakini bado anakaanga kitunguu. Yaani yuko hapa yani, lakini anawaza vyombo sikuosha, lakini rikaboshana anakumbuka mlango sijui kama nilifunga vizuri, kwanza inapotea haraka. Mtoto ni kama hata amejikojolea, anahitaji kuangalia kwanza, nilibeba pampers kweli? Alafu mwingine anakuwa, na kuna kazi nilikuwa nimeahidiwa na sijapigia hao watu simu ndio nijue kama naenda kesho. Yuko kanisani lakini mambo yote inapitia kwa kichwa. Sasa pale Roho Mtakatifu hata akiongea usikii. Ndio unaona tumefundishwa na Yesu akasema ya kwamba tuvae nia ya Kristo. Sema vaa nia ya Kristo. Sasa wakati umevaa nia ya Kristo, huna akili zinayumba yumba, mara zinawaza nani, mara zinaangalia nani amevaa nini, mara zinaangalia wakati ndio unaona wakati mwingine tukiomba utaanza kuona mwingine ana rikaboshana ya bora haleluya. Yaani hata akumbuki anachokiomba. Unajua mimi nikiwa hapa naonanga vitu vingi, si unaelewa eh? Kuna mwingine utaona unaona huyu ni vile tu hutaki kumwambia kitu, lakini unaona alio tabia zake ni za mwenda wazimu kabisa. Yaani yuko lakini shabakotorika mara anakimbia toilet. Akienda toilet kwanza afikirie, anajiuliza mbona hii maombi ni kama imeombwa sana, kwani hawamalizi? Hai, anarudi tena rima katika sababu, asante Yesu, kwa damu ya Yesu na washinda. Amen. Yaani yuko lakini hayupo. Yaani akili yake inayumba yumba. Lakini nini inafanyika? Ukijaa Roho Mtakatifu ni kuna namna maisha yako inaanza kubadilika ya maombi. Amen. Hata maisha yako ya kila siku inabadilika. Unaanza kukua. Ukiwa Mkristo mchanga unaanza kutamani kusoma neno la Mungu. Leo kuna watu wengine akishika tu Biblia, hata usimwambie, usimwimbie na ambaye mpe tu Biblia. Yaani ndio hivyo imeandikwa. Yaani atamwaga mpaka atamwaga mate. Yaani amka amepiga usingizi lisali mzima. Lakini kwa kawaida anaweza kaa kwa TV mpaka asubuhi, anawachi kipindi ama anawachi football na halali. Lakini kanisani tukianza tu Yesu akasema pozeni wagonjwa, tayari anaanza kusikia kama anaitwa njoo. Before you realize ashalala. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaamsha roho yako. Unaanza kujipata hata ukisoma neno la Mungu unapata tafsiri. Ule Ukristo, ule wokovu unaanza kupata raha ndani yako. Haustuki, huwezi kufikiria na kweli nimeokoka eh. Kweli nimeokoka kweli? Kweli Mungu alinijibu leo? Nilipoombewa kweli maombi ilifika? Hiyo haipo. Unajua tu akiniomba neno lolote kwa jina langu Baba atamjibu. Tena ndio hivyo, unapata ushuhuda ndani yako kupitia Roho Mtakatifu ya kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapata. Ahadi za Mungu zinakuwa imara kwako. Umefanya makosa, Baba Mungu, naomba unisamehe katika jina la Yesu. Shetani anakuja anakwambia, unajua ile kitu ulifanya wewe. Unaambia shut up Satan, nimesamehewa, mimi ni mwana wa Mungu, ni kweli nimekosea, lakini ushawishi wako nina shut up kwa jina la Yesu, maana mimi ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Roho Mtakatifu ndani yako, he is a guarantor. He guarantees your life that no matter what, you are a child of God. No matter what, Maisha yako yako salama mikononi mwa Bwana Yesu. Amen. Aha. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu sasa, mtu huanza kusema kwa lugha nyingine, kwa lugha. Na kwa nini inafanyika? Kama moja ya ushahidi wa uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Ukiona huneni kwa lugha, manake hujajazwa. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, lakini unahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu wametoka kwenye kanisa ambao hazijazi, hata mchungaji mwenyewe hana. Najua tu pale kinachohubiriwa ni historia ya Musa na ndevu refu za Ibrahimu. Najiuliza, aha, Ibrahimu alikuwa na ndevu refu, ehe, na mimi sijala siku mbili, sijalipa nyumba, ndevu zake refu zitanisaidiaje leo? Nasikia mtu anasema siendi kanisa, naenda kibarua. Kwa nini? Kwa sababu hakuna nguvu za Roho Mtakatifu. Injili iliyojaa Roho Mtakatifu ndio inabadilisha maisha ya watu. Amen. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anakupa kumshinda shetani pia. Maisha yako ya maombi inakuwa mepesi. Unakuwa hata wakati mwingine umelala unajipata unanena tu Isha Baba. Unasikia mtu anakuambia mimi nililala, lakini usiku tu kwenye ndoto tumefyeka, tumepasua. Unajua hapa kuna ujazo. Amen. Amen. Na Roho wachawi wanaogopa watu waliojaa Roho Mtakatifu. Wachawi wanajua. Hata kama walikuwa hapo wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni silaha. Roho Mtakatifu ni silaha ya kukomesha na kutafuna kazi zote za Ibilisi. Amen. Unataka umshinde shetani na kazi zake, unahitaji sio neno refu, sio hadithi za Biblia. You need the power of the Holy Spirit to transit and transform your life. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu hakuna mlima upande. Watu wakikwambia utakuwaje? Unaona mimi wakati wa corona niliwaambia corona haiji hapa, inajua kwa kwenda. Na nikasema hatufungi kanisa. Wale hawakuwepo hawajui. Mimi nakwambia sisi hatukufunga. Itakuwaje? Naambia itakuwa hivi. Kwa nataka iweje? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wote kufuli. Alafu unapata mchungaji ako pale na Biblia kubwa, amevaa maski mpaka huku na miwani imefunika imefika mpaka huku. Lakini nasikia anasema Mungu anaweza. Mungu yupi anaweza? Mbona hajakuwezesha wewe? Na kuna sanitizer mpaka ngao. Nienda mahali fulani kwa mazishi nikacheka kwanza. Sina maski. Nimeenda hivyo hivyo. Na nikaenda kule mbele kwa wachungaji. Pale nimekaa mpaka maaskofu wakubwa. Wakubwa. Mmoja alikuwa na zinaitwaje zile za kuvaa mikono? Alikuwa na pea tatu. Tatu. Na sanitizer kichupa kubwa ya jerrycan. By the time tunaondoka iko karibu kuisha. Ilikuwa ni ya mwisho. Unfortunately, aliyekuwa anasema yule mtu ambao havai mask nitamtimua hapa. After month alikufa naye na akauliwa na COVID. Nilipoenda hapo nikaangalia watu fulani nikamwambia COVID inajuanga kwa kwenda. Ina masikio, ina macho, inajua pale tuingie, pale tusiingie. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia majeshi wa Bwana hapati. Hapati Mungu. Hata ingemwagika kama mvua, hapati mtu. Kwa nini? Aliyeshinda Mtakatifu. Ndio watu wengine wakaja wakaniuliza, SNP, hii courage umetoa wapi? Nilikuwa napata masimu. Tena niambia, Ruiru mlifunga. Unajua hii ndio kipimo, ni kama headquarter ya Kenya. Watu wengi wananitumia tu message, wachungaji wengine. Utukufu mama. Bwana asifiwe. Kanisa inaendelea. Nikamwambia eti niko 24 hours na ibada zote ziko. Sasa hamuogopi? Nikamuuliza, utaogopa wewe? Woga wenyewe unatujua. Woga ni roho. Fear is a spirit. Na kwa nini tumepata courage? Tuna baba. Tuna baba. Niwaambie baba tunaye. Anaitwa Askofu Dr. Josephat Gwajima. Alisema ufufuo na uzima hafungwi. Kwa nini hafungwi? Yesu ndio huo ufufuo na uzima. Yesu afunge? Afunge kanisa? Mbona ndio mwenyewe? Kanisa la mtu lazima lifungwe. Kwa nini wengine walifunga? Si ni lao, ni la watu. Mimi mwenye kanisa hii ya Baptist. Hamna Baptist. Hapa hakuna Catholic. Hapa ni majeshi, majeshi yakipiga majeshi, na wamepigwa na leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani majeshi ndio hivyo. Wakiingia mahali lazima kieleweke. Jana tukienda uinjilisti na watu fulani, alafu mimi nikaa naongea na simu na mtu fulani alikuwa rafiki yangu, tunaongea ongea kando. Wale watu tulikuwa na wao wakawa wameenda mbele, wakati wanagawa vipeperushi, upepo mkubwa ukaja. Na mimi saa hiyo ndio namalizia, nikaona hiyo upepo unaenda kule wapi. Nasimama pale nikaona mama fulani, tulikuwa tumemuona wakati tuliingia hiyo area, alitupita, karudi akapita tena. Alafu baadaye nikamuona yuko nyuma yetu tena anatufuata. Alafu pale ninaongea nikamuona tena amepita pale. Wakati alipita pale upepo ukaanza. Yaani unaokota upepo, unaokota vumbi na tumawe mawe na tumatawi, unaenda kule kwa wale wanafanya uinjilisti. Nikawaangalia nikamwambia yule mama tulikuwa tunaongea na yeye, sasa naona kuja kanisani. Akaniambia sawa, nikateremka. Nikamwambia nini inaendelea? Akaniambia yaani hapa upepo umekuwa mwingi. Nikamwambia sio upepo. Akaniambia sio upepo. Unajua hata tuoni vizuri. Nikamwambia sio upepo. Ngoja. Nikasema wewe uliyekaa ndani ya hii unatutengenezea hali ya upepo, hali ya kibunga, hali ya mavumbi, koma kwa jina la Yesu. Upepo ukaenda hivi ukaenda. Kaambia kumbe wanatutambua. Wale nilikuwa na wakasema aya, kumbe wanajuanga. Nikamwambia yes, wanatujua. Amen. Wanatujua. Sema wanatujua tu. Kama unafikiria watujui, hata wataalamu wanatujua. Ruiru wanatujua. Ukitaka kujua wanatujua, tembea tu hivi hivyo ukiangalia vizuri. Sawa. Na mtu atakuangalia, unashindwa umemkosea nini? Na sasa hivi anakwambia ametoka kanisani, unajiuliza kanisa gani? Mbona pita na sisi? Na unasema wewe ni pastor. Kwani unaenda mbingu ingine sio ile tunaenda? Hatunajua sisi tumeokoka. Mbona tunapigana basi? Hatakiwi kupigana kama sisi tumeokoka wokovu mmoja na mfuasi wetu Yesu Mwokozi wetu mmoja. Tunapigana kwa sababu kuna nguvu fulani ambao ziko nyuma ya dini yako, ambao zinakwambia mambo yako yataangaliwa vizuri, ambao yanakwambia kama unachukua watu misukule, ambao inakwambia kama unaroga watu ukiwa unahubiri Injili lazima ukome. Na wengine akihubiri tu mnatoa sadaka bila utaratibu. Tajua, hey, kila mtu chini. Naanza kusikia tena, leo kulikuwa na nguvu za Bwana.
Wewe uliziona? Zilikuwa wapi? Zilikuwa wapi sasa hizo nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona watu wengine wakienda mahali wanaambiwa, ehe, kabla uone nabii weka sadaka. Ehe, unaambiwa sadaka ya 3,000. Kikaakaa tena unaambiwa tunahitaji kubomoa ile madhabahu ya kwenu. Lete ngiri 10. Na hujalipa rent. Naweza kukopa. Kwa nini? Kwa sababu hamkosi kuzifahamu hila zake. Utazifahamuje ukiwa na Roho Mtakatifu? Utajua huyu mbona conman. Tamuuliza, hata umeniambia nibomoe nini? Madhabahu. Umuulize, wewe umebomoa yako? Hey, Bwana Yesu asifiwe. Unajua si wahubiri tunaonanga drama sana. Kwanza Ufufuo na Uzima tunafurahia sana. Mtu anakuja pale, watu watoe sadaka hapa ya kujimaliza. Unatoa sadaka ya kujimaliza, kwanza toa wewe ujimalize ndio tuone. Ndio wengine watoe ya kujimaliza. Majeshi, majeshi, sema wapigwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni moto wa Roho Mtakatifu. Amen. Sasa kuna ushahidi ambao unakuonyesha kwamba wewe umejaa Roho Mtakatifu. Lakini kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 10, Acts of Apostles chapter 10 and verse 44 to 46. Kwa nyumba ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Kornelio. Walisema kwa lugha nyingine kwenye Biblia. Maandiko inasema Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa. Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha nyingine na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hao wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Manake hapa ukiangalia unaona Petro ananena neno la Mungu kwa nyumba ya Kornelio. Wakati alikuwa ananena neno la Mungu, kwa sababu naye alikuwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu, waliokuwa pale wakasema tubatizwe, wakajaa Roho Mtakatifu na wakabatizwa. Kwa hivyo unaweza ukajaa Roho Mtakatifu wakati hata ninanena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu amejaa Roho Mtakatifu wakati anaongea neno la Mungu. Ana kitabu cha Matendo ya Mitume 19:1-6. Acts of Apostles chapter 19 and verse 1 to 6. Biblia inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita katika kati ya nchi ya juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba ile. Namba 3, siku ya Pentekoste. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1-2. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo wa nguvu ukienda kasi, akaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Nani ameijaza? Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Akajaza nyumba yote kwa uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama alivyowajalia kutamka. Kuna mtu anaulizanga, Roho Mtakatifu akiwajaza mnanena wote same. Sio the same. Kila mtu kama vile Roho anavyo mjalia. Sema kama vile Roho anavyo nijalia ama kujalia. Kwa hivyo hatusemi the same. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona mtu ameimitate, utasikia anajaribu kuimitate. Wakati watoto wetu walikuwa wadogo, walikuwa actors wakiwa wadogo. Na nakumbuka kwa nyumba tumekuwa na tabia tu ya kuomba always, always tu, asubuhi, jioni, kabla tuende kulala unapata tunaomba kama familia. Sasa tunaomba nao wako pale, wadogo, wako tu wadogo wadogo tu, wamelelewa kanisani, wamezaliwa ni kanisani kanisani. Si nikasikia mmoja anaambia mwenzake, sasa leo hebu tusikize vile dada anasema, halafu na tusikize mama. Hapo wamekaa pamoja, wanaangaliana, mkubwa na mdogo wake. Alafu nikasikia si tunanena rika baba bashana makatarabu ya bobo shana makayarabu shaika. Nikaona ametusikiza, alafu nikasikia mmoja amesema ta, alafu mwingine akasema pa. Nikasikia sema sasa. Nikasikia pa pa ta to. Sio wanajaribu kuiga kile wanasikia, unanielewa eh? Wakati unajaa Roho Mtakatifu sio kukopi. Ukiona mtu anajaribu kukopi ni mtoto mchanga, hana maarifa. Huwezi ukaiga kunena kwa lugha, na hatuneni the same. Roho Mtakatifu akija ndani yako, anafurika ndani yako kulingana na anavyotaka yeye, sio vile unataka, na hausikii uchungu. Amen. Kuna wengine wanafurika mpaka wanalia, lakini bado wananena ya rabaka, lakini amejaa. Mimi hupenda kusikiza sana maombi ya Jumapili, ufufuo na uzima, kwa sababu imeanza kuchukua time different. Na ninaomba Mungu tupate watu ambao watakuwa, mtu anasema mimi Jumapili hii ni mimi nitaombesha wakati wa maombi. Kwa sababu pale ndio mnafurikia. Wale watu nawajua mimi nilikuwa pale. Kama Pendo tulisoma na yeye chuoni. Na alikuwa rafiki yangu, ila alikuwa tulikuwa marafiki wa kupigana. Tunatuangananga usiku tu. Lakini sasa hivi mtumishi wa Mungu mkubwa. Kila mtu anapenda Pendo. Lakini wakati ule ungemtaka. Tuko chuo, mara wanapandisha pepo, unasikia tumewangia maji yote na tulinyoa nywele kwenye hiyo tanki. Ukifikiria ndio mmeikunywa. Mwingine pande ile ingine anapandisha anasema na tulivunja mayai. Jiuliza hapa kutaendaje? Na si wote tuko pale yani na vichupa, kila mtu anatenga pale maji ya kunywa darasani. Mimi nakwambia wewe ndio unajua unawazanga ati kile unaona sio ndio chenyewe. I want to tell you what you can see is not what is there. Ndio unaona kama I think yesterday ama ni I think jana nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu mmoja. Nikamwambia watu wengi tunakimbiza kisicho. We are running after wind. Unapata mtu anakimbizana apate pesa. I want to be successful. Namuuliza success gani? Pesa mingi. Ndio unaona watu wanahangaika kutoka kanisa hii mara ako kwa mchungaji huu. Ukiangalia simu yake imejaa contacts za watu wa kila aina. Mtume, nabii, sijui mama mkubwa, sijui mama muombezi, sijui mganga wa wapi. Hii simu imejaa. Nini inatafutwa? Mafanikio. Mafanikio sio pesa. Mafanikio sio pesa. Ndio unaona kuna watu wako na pesa lakini wagonjwa. Kama mafanikio ingekuwa pesa, walio na pesa wangeenda mbinguni wote. Lakini mafanikio sio pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najadiliana tu na mtumishi wa Mungu mmoja, nikamuuliza, hebu kuja hapa. Akaniambia sawa. Nikamuuliza, Wewe leo umepata mshahara wa 50,000 wewe, na unakaa kwa nyumba ya kupanga, unakulanga shilingi ngapi pande? Kaniambia wakati mwingine hata sikuli lunch. Nikamuuliza kwa nini uko na mshahara? Akaniambia kwa sababu pesa ni kidogo. Kamuuliza ni kidogo kwa nini? Akaniambia kwa sababu nimelipa rent. Ehe. Nikamwambia rent ni wewe unalipwa? Akaniambia zinalipwa mtu mwingine. Kamuuliza namba 2, kama niko na watoto nimewalipia school fees. Ni wewe unaweza enda kwa huyo mwalimu umelipa school fees ukiwa mgonjwa ukamwambia ile ka school fees niende hospitali. Asema hapana. Kamuuliza point number 3, nini ingine? Akaniambia niko na watu wa familia, ndugu zangu, watu wa familia wakati mwingine wananipigia simu, mara wako wagonjwa, mara wamepatwa na ajali, mara wako na matatizo. Ehe, unawatumia, si ndio? Manake you work for others. 90% ya pesa yako sio yako, na ulali. Ni ya nani? Ni ya watu wengine. Mtumishi wa Mungu siku moja ameenda nyumbani akitoka kanisani, akapata watoto wake watatu wamekaa kwa meza. Unapata wanapangilia mali zake. Mimi nitachukua nyumba hii, mimi na mimi ile uwanja ile ni yangu, na huyu mimi na mimi zile vitu zake na pesa zile ziko kwa banki tutagawana zote. Alipoingia akauliza, ati mnafanya nini? Sema tunapangilia utajiri mali zako. Kwani mnanirithi nikiwa hai jamani, hata sija. Sema ndio. Kwani ni nini ingine tunahitaji? Tunahitaji pesa yako na mali zako, sio wewe. Wanamgawa akiwa ako hai. Akashtuka. Wakamwambia, unajua Biblia inasema baba mwenye hekima huacha urithi kwa wana wa wanawe. Kwa hivyo unaona unaamka usiku na mapema, hulali. Nikikuita kuja ibadani jioni angalau upate kutengeneza njia zako na Bwana. Huwezi kuja mpaka unajitusi kwa moyo. Unatafutia wengine. Na wewe hukuli hata lunch. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Subiri siku unaondoka, kwanza wanashangilia nasema asikwe haraka ndio angalau tupate zile ziko kwa account. Aondoke haraka haraka. Spidi ndio kiwanja kipatikane tuuze, tuondoe shida. Bwana Yesu asifiwe. Nini inakumbukwa kwako? Ile kachakula tu ulikula asubuhi na ukaipeleka chooni after 2 hours. Nini ingine? Ile kashati umevaa. Hiyo ndio yako. Nini ingine? Kama wewe ni mwaminifu kwa Mungu, ile fungu la kumi unaleta kanisani na sadaka, hiyo ndio itakumbukwa miaka yako ukiondoka. Pasipo hiyo haukumbukwi. Enda kwa vitabu zote utapata historia imeandika watu wakubwa waliokuwa na mali na utajiri. Hakuna kinachokumbukwa. Watu wanakumbukanga tu kitu moja. Na alilipia mama fulani bili ya hospitali. Peke yake. Uwe fanya ufanyavyo. Toka kwa Mungu hata usikae kanisani. Lakini ukiondoka, hata watoto wako kwanza wanaopanga uondoke haraka ndio uache mali wauze. Shindwa kwanza, why are you leaving? You should leave immediately. Ukiwa hapa hata hatuwezi tukakula vizuri. Ndio wagawane ile shamba yako ya eka 10. Moja kidogo, nyingine alafu ipigie kengele iondoke. Na huko unaenda kanisani kwa sababu ya hiyo shamba. Oh, unajua ni leo ni siku ya na nataka niende nikailimalime ndio mambo ikae vizuri. Wewe kuroga. Bwana Yesu asifiwe. Sema aliye na sikio asikie vile Roho anaambia kanisa. Ukiona hata uendi kanisani, usifikirie ati unajitafutia wewe. You don't need to. Ndio unaona Mungu anasema ya kwamba tazama ndege wa angani, hawalimi wala hawapandi, ila wanakula vizuri kuliko wewe. Sasa unashindanga kazini na ukuli.
For information, wale hata hawafanyi kazi ndio wanakula vizuri na wanakula jasho lako. Kitaka kujua, enda mchana nyumbani, hata mayai imenunuliwa tatu ikavunja vunjwa vizuri, kakaangwa na nyanya na kaugali na kamchele imekaangwa vizuri. Hiyo nyumba lunch ajabu cheze na tumatunda tunakatakatwa kila mtu. Kama saa hizi mzee akiingia anasikia hapa hakuna pesa. Unapata kumepikwa ugali na sukuma na nyanya za kuhesabu, inakuangalilia mbali. Naanza kujiuliza, kwani pesa ilienda wapi? Naambiwa kwani pesa ilienda wapi? Wewe hujui uchumi umeharibika. Na ujana ukitafuta, watu wanauliza mbona huyu mzee hafi haraka, ndio angalau tutoe zile ziko kwa akaunti tukule vizuri angalau. Lakini ukiambiwa enda kanisani, tolea Mungu, mpaka unakasirika. Kitakachokumbukwa, kama unataka kumbukumbu ya kweli, wekeza kwa Mungu. Kama unanielewa sema amen. Kitakachokumbukwa maishani sio bidii zako, sio mimi. Na ndio unaona watu wengi waliotembea na Mungu wakishaondoka, familia zao huwa hazisemi vile alikuwanga good provider, vile aliwanunulia nguo, vile alikuwa na ng'ombe nyingi. Huwa wanasema jamani, baba yetu alikuwa anaomba, aki mama yetu alikuwa muombaji, kama sio maombi yake hatangekuwa hapa. Mwingine utasikia alikuwa mkali kwenye swala la kutoa fungu la kumi, heri mlale njaa. Lakini wakiangalia ile mienendo wanasema heri ile, wanataka wawe vivyo hivyo, lakini hawaangalii vile wewe ulikuwa unahangaika mpaka uendi kanisani. Kama uendi kanisani unasikia kazee kalipumzika, anyway hakuna shida, wacha kakakule mihogo kule kalienda mihogo. Na ulikuwa hata ulali, unanyeshewa, unachomoka na ile mvua ya mapema, yani hata yani na ukiambiwa kuja kanisani mkiwa na baridi, kuna baridi, I need to take rest. Na kukinyesha unaenda mpaka kwa mwanjili. Hata kazi ukosi. Special, na wengine kuwa wanarogwa. Anasikia kule kuna mchawi naye amewakisha moto, anachoma vitu zake na makaratasi na ndawa zake. Unaanza kusikia tu jina linaitwa Robin, Robin. Unaacha mpaka familia bila chakula usiku wa manane, nakimbia kazini. Kumbe ni kwingine unaitwa. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu unashinda vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uishi maisha ya ushindi, unahitaji Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hawa wakawekewa mikono na Paulo wakanena kwa lugha. Siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume 2:1-4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, zikawakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha kama vile Roho alivyowajalia. Kwa hivyo ukijaa Roho Mtakatifu utajipata unanena kwa lugha kama vile Roho anavyokujalia. Hata hizi vitu tunasema kama karama huwa zinaletwa na Roho Mtakatifu. Amen. Hakuna mtu anakuja nayo. Katika na Roho Mtakatifu ana charge kile kiko ndani yako. Naanza kujipata, mwingine anaweza akatafsiri lugha, mwingine anaweza akaimba kwa lugha, mwingine yuko tofauti. Biblia inasema wakati walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu, Mtume Petro akasimama akahubiri Injili, watu 3,000 wakampokea Yesu. Watu elfu ngapi? 3. Kwa hivyo hata Injili kuhubiri vizuri unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa nini wengine hata wanaogopea kushuhudia kama wameokoka? Kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Ili uache kuogopa unahitaji Roho Mtakatifu. Sema, mimi nahitaji Roho Mtakatifu. Sema leo, Roho Mtakatifu karibu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ukiangalia pia Mtume Paul, number 4, Mtume Paul alikuwa akinena kwa lugha. Anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 na mstari wa 18, namshukuru Mungu ya kuwa ananena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Kwa hivyo pia alikuwa ananena kwa lugha zaidi ya kila mmoja. Ukiwa na Roho Mtakatifu mpaka maombi uchoki. Uchoki, inakuwa raha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu una msaidizi. You need a helper. Mwambie aliye karibu na wewe unahitaji msaidizi. Mwambie wewe unahitaji msaidizi. Number 5, kunena kwa lugha ni kujijenga. Kwa nini unanena kwa lugha? Ili ujijenge rohoni. Unahitaji kujijenga rohoni. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Wakati unanena kwa lugha bila hata kutafsiri, unajijenga wewe, hujengi kanisa. Ndio unaona wakati mwingine nikinena kwa lugha sikujengi, ila najijenga mimi mwenyewe. Akija mwingine ambao anatafsiri sasa, anataka identify the body of Christ, anataka ajenge wale wengine. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sema amen. Kwa hivyo vyema kujaa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ili ujenge nafsi yako. Wakati unajenga nafsi yako unapata kuna mambo mengine hata ukisoma Biblia unapata tafsiri zisizo za kawaida kuliko wakati mwingine. Number 6, kunena kwa lugha ni kuongea na Mungu. Unataka kuongea na Mungu, nena kwa lugha. Wakati mwingine unaongea tu na maneno hata haiendi. For your information, ukinena kwa lugha shetani anajua unasema nini. Lakini ukiongea na maneno shetani anajua tu. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, tazama siku ya leo nimeamka, nataka kufika Embu, naomba ukanitangulie. Kwa wale wachawi wanajua amesema leo anaenda Embu, tuendeni mbele, tukimbieni tukamngojee. Na nikienda kwa sababu hiyo kesi ya shamba, naomba Bwana unene na huyo wakili. Wanajua, wanaenda kabla ufike pale unaambiwa kesi yako bado na umelipa nauli. Baba Mungu, naomba ninapoenda kuongea na huyo boss anipe kazi. Haleluya. Naomba nipate kibali. Washasikia? Unaona unaenda kwa Mkorea na ulikuwa umeomba hivyo, wanapitisha, wanaanza kule, wewe leta kitambulisho chako. Wewe ingia. Wewe ingia. Wewe leta kitambulisho, ingia. Hao wengine unapata wamechukuliwa, wamebaki wawili. Tunaulizana kwani nini? Kumbe alisikia ukisema unaenda huko na akaenda akaingia ndani ya yule mtu. Kwa hivyo akikuangalia akwambia hakuna kaka nisikuja siku nyingine. Wewe unafikiria ni yeye, kumbe mchawi anaongea akiwa ndani. Anayekupinga yuko hapa. Alisikia ukisema. Lakini wakati unanena kwa lugha unajua husemi. Sema Baba Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo rakabo shaina baba rikabo raka baba baba pisha pisha nipite riba kata baba. Hawajui unapisha wapite, upite uende wapi? Hawajui. Kwa hivyo pale ndio unasikia wengine. Hani mimi niwaambie tuna baba mpenzi sana. Baba siku moja akatwambia kuna mahali alipita. Alafu kwa sababu ile kunena kwa lugha na kujaa Roho Mtakatifu, watu fulani pale Waislamu wakasema huyu hata gari yake inakuanga imelindwa na majini, na majini ni wa Kiisraeli. Sio ni majini, malaika. Sasa wakati unanena malaika wanalinda, wanakuelewa zaidi kuliko, kwa sababu wakati unasema Baba Mungu, kwa jina la Yesu naomba leo Bwana, ninaposafiri nisafiri salama. Wewe hujui ni nani amekungojea kwa Bus stop kwanza akudunge kisu. Hata hukumkumbuka. Hukujua hata kwanza ukiingia kwa nyumba hata umetoka kazini, kuna mtego umewekwa pale umekulenga mguu. Ndio upooze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengi yamefichwa kwenye ulimwengu wa roho ambao siri yao iko rohoni. Umeamka vizuri tu, umejiandaa, na jana ulikuwa kazini hukuambiwa utafutwa kazi, lakini umeamka tu, Baba Mungu, kwa jina la Yesu ninaenda kazini leo kama vile ilivyo kawaida, Roho wako aniongoze. Roho wako akuongoze? Anakuongoza wapi? Ukifika pale boss anakupa barua kubwa, anakwambia hii ni termination letter, we are not happy with your behavior. Kazi yako tunaona imepungua. Until further notice, wewe enda nyumbani. Unakasirika. Kwa nini? Kwa sababu wewe unajua huyu ni mtu anaongea na mimi. Ila ungeshikilia na kunena kwa lugha, yale haingekupata. Kuna mambo mengine unaepusha kwa kunena kwa lugha. Kwa nini? Kwa sababu shetani hata hajui unasema nini wakati unanena. Hajui. Wachawi nao hata hawajui. Hata wakutega mitego haikupati, kwa sababu wakati unanena baba shabo kataraba, mitego ilikuwa barabarani. Kama kuna nyoka alikuwa pale ama mtu amejifanya ni nyoka, afya anafiatuka tu. Yaani wanaondoka wenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio faida za kujazwa na Roho Mtakatifu. Kijaa Roho Mtakatifu, shetani anakujua, anasema hawa tunawajua, ila hawa ni akina nani? Ni akina Kwa hivyo ukijaa Roho Mtakatifu inakusaidia mahali kwingi, maanake unaanza kutembea mapenzi ya Mungu. Kutembea kwako, kuongea kwako, kuwaza kwako kunakuwa katika mapendo, katika mapenzi ya Mungu. Vile unawaza Mungu anawaza hivyo. Lakini kama hujajaa Roho Mtakatifu, unajipata unawaza zako. Na leo nitaenda na nitarudi na mandizi. Hujui kulikuwa na kipepo kikaenda kikaangusha mandizi yote. Kwa nini huna ufunuo? Roho Mtakatifu ulete ufunuo. Sasa sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, leo ninaandaa moyo wangu nijae Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kuna wale already wameombewa wakajaa Roho Mtakatifu, na wale pia wanahitaji ubatizo wa moto. Yesu anasema, Yohana Mbatizaji akasema, mimi nawabatiza kwa maji, manake kwa toba. Ila yuaja, alikuwa hata anamuona, yuaja atakaye wabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu, so that you can be effective in the ministry. Ndio uweze kutumikia Mungu ile sio ya kawaida, extraordinary. Unahitaji ubatizo wa moto. Ndio uweze kuomba, unahitaji ubatizo wa moto. Ndio uweze kupenya maeneo ambayo huwezi, mwingine hawezi akapenya, unahitaji ubatizo wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hata kuna conversations zingine unaweza pita tu, umegombana na boss, lakini akikuangalia tu hivi kwa macho, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, kwa sababu umenena kwa lugha, anamwambia achana na yeye, anamwambia rudi na usirudie tena. Wengine wanasimamishwa, unaambiwa wewe rudi. Unasikia wengine wanasema mimi huyu mama sitaki mambo zake. Kwa nini? Uko tofauti, you are unique. Kinachokufanya uwe wa tofauti sio pesa zako, sio masomo, hata kama masomo mazuri, sio experience ya kuuza miwa. Ni nguvu zinazofanya kazi ndani yako. Biblia inasema awezaye kufanya kazi more than we think or imagine according to the Ukijaa Roho Mtakatifu zinatenda kazi ndani yako na zinaanza kuguza mazingira yaliyo karibu na wewe. Sema amen. Mbona unajaa hofu? Leo hofu itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa nini unajenga, unanena kwa lugha? Ndio uweze kujijenga mwenyewe. Mwingine anashinda vita na mashetani, wachawi hamwachii. Piga vita hii, kesho unafuata tena. Umepigana, umepigana, ukienda kulala tena wanakunyonga, mara wanakuwekelea kimawe moto. Hitaji Roho Mtakatifu. Sema amen. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. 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 Oh, Roho wa Bwana Yesu, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Oh, Roho wa Bwana Yesu, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Amen. Ukiangalia kitabu cha Marko, naweza kwanza Wakorintho wa kwanza 2, Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 9 hadi 10. First Corinthians chapter 1 verse 9 to 10. Inasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hivyo ukiangalia, unataka kujua siri za Mungu wewe? Ungetaka kujua siri za Mungu kuhusu maisha yako? Siri za Mungu zinafunuliwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema mambo ambayo jicho halijayaona wala sikio halijasikia. Amen. Ndio mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, na ndio anatufunulia sisi kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo bila Roho Mtakatifu wanafunzi wasingeweza kuwa mashahidi wa kufufuka kwa Yesu. Na mtu asiye na Roho Mtakatifu ama mtu asiye na Roho Mtakatifu amejaa woga, amejaa mashaka. Ndio maana wanafunzi kabla ya kumpokea Roho Mtakatifu hawakumwamini Yesu, walikuwa wanamkanakana ovyo ovyo, walikuwa waoga. Wakristo wengi wamejaa woga. Hata kukipatikana shida unaya, haya, mafuta ya kupika imepanda, tutaenda wapi? Ulikuwa uende wapi? Hizi tishio zote zinakuja kwa mtu ambaye hana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ukijaa Roho Mtakatifu unajua wapandishe wasipandishe, washushe wasipandishe, wafanye chochote, bali tutakula. Kwa nini? He is our provider. He is Jehovah Jireh. Yeye hapungukiwi. Economy inaweza pungua, ila yeye hapungukiwi.
Na kwa sababu sisi tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu, na sisi na Mungu tuko pamoja na Yesu Kristo, tuna mambo yote tunayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Inaondoa hofu. Lakini bila hiyo hofu, nasema sasa watoto watasomaje? Watasomaje? Kwani wewe unawasomesha? Yatima si wanasoma ama hawasomi? Hata wasio na wazazi wanasoma. Ndio unaona rais wa pili wa Tanzania alikuwa wa pili ama watatu, yule alikuwa yatima yule. Wacha Julius Nyerere. Aliyefuata alikuwa anaitwa aje? Rais wa pili wa Tanzania alikuwa anaitwa aje?
Wambwira wa Mwongo.
Hamjui?
Wambwira wa Mwongo.
Hata rais wa Kenya hamjui, si ndio? Wa Kenya wa kwanza alikuwa nani? Museveni, si ndio? Mbona mnacheka? Mbona hamjui?
Kenyatta. Kenyatta.
Wewe hujui rais wa Tanzania wa pili alikuwa nani? Wa kwanza alikuwa nani? Nani? Si mseme na nguvu. Kwani unaogopa? Mwalimu Julius Nyerere. Wa pili Mkapa. Mkapa alikuwa yatima. He was a street boy. Jiulize alifika fikaje mpaka akawa rais? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naondoa hofu kwako, nikwambie hatima yako iko salama kwa Mungu. Yaani maisha yako usiangalie kimwili mwili. Sasa mimi kuna mtu mwingine aliniambia sasa nikifa watoto wangu watasoma. Nikamwambia kwanza watasoma vizuri kuliko ukiwepo. Sababu sasa hii unawataabisha. Kwa nini unawataabisha? Juu huna pesa. Na unazuia Mungu asiwape kwa sababu huamini Mungu. Wazazi wengine hawana imani kwa Mungu. Wana imani na kazi zao. Kwa hivyo badala ya kuleta baraka kwa familia inakuwa laana. Watoto hawezi wakamuona Mungu. Mpaka watoto waelekezwe kwa njia za Mungu, waambiwe, hey, mimi nafanya kazi lakini God is your provider. Mungu atakupa school fees. Mwambie yeye ambao amekuumba atakusaidia na utafanikiwa maishani. Si ati hey, sasa kazi zime hata tukifutwa Bwana soma tu. Au hujui hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio hata mtu ambaye ametegemea msiomba amsomeshe alafu nasikia amefutwa kazi. Kama mimi kuna mmoja alikuwa ananisaidia, akaacha. Hii nilisoma tu. Kwanza nilisoma vizuri kuliko wakati alikuwa ananitumia pesa. Sababu zake zinanipa stress, zina sheria. Ila wakati alifutwa kazi, watu wakainuka watatu, wote wanakompiti kunisaidia na sio relatives. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikaa nakula vizuri. Anasema hey, at least hata wangeondolewa mapema hawa ndio nikulange hivi. Mungu aniletee watu ambao wana huduma nyingi. Sababu ananitumia hii, mwingine ananisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi ni wabaya, lakini najaribu kusema tuweke tegemeo letu kwa Mungu. Tuliondoe kwenye mambo ya duniani. Maisha yetu yako salama mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi, una kazi, huna kazi, mpaka uishi tu. Mpaka uishi. Majeshi, majeshi. Ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa jasiri. Utakuwa jasiri. Wanafunzi wa Yesu walipojaa Roho Mtakatifu wakajaa ujasiri. Marko 16 mstari wa 12. Baada ya hayo akatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shambani, na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki. Na bila Roho Mtakatifu utajaa tu kutoamini. Watu wengi ambao hawana hata hawaamini Mungu anaweza, kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Makanisa yamejaa watu wasio na Roho Mtakatifu. Ndio unaona wanalia tu. They are shaken by everything. Actually watu ambao ni Wakristo, wanajiita Wakristo, ndio wana hofu mingi kuliko watu wa dunia.
Na ndio unaona Muislamu anawashindia pale. Economy ya Kenya saa hizi, the most top people are Muslims. Na sio Kenya tu, dunia. They are the richest. They are the most moneyed people. Ndio wako na pesa. Kwa nini? Wana imani na nguvu za Mungu wao. Ila wewe una Yesu lakini uamini anaweza. Mbona mnaniangalia na hofu? Ndio hiyo hofu sasa. Ndio ishe unahitaji Roho Mtakatifu. Na wao ukiwapata kama ni kutoa kafara wanatoa sawa sawa. Sasa wewe Yesu ameshatolewa kuwa kafara tosa, bado muamini. Anakwambia mimi ndiye nilikuwa nimekufa na sasa ni hai. Anasema don't, usijihangaikie. Unaenda kuhangaikia. Haimaanishi usifanye kazi. Lakini unafanya kazi lakini bado uko worried. Mpaka unapata mtu hana usingizi. Usiku akilala hana usingizi. Ako worried mpaka ana worry mambo ya next year but one. Na mtu yani yuko hata kanisani yuko lakini anawaza hata hajazaa mtoto lakini anawaza nikizaa mtoto sasa atakula nini? Unasikia atasoma na nini kweli Kenya? Kwanza atavaa nini? Alafu mimi nitazikwa wapi? Unapata yani ile mambo anawore. Mtoto hata hajazaliwa, hata hajaolewa yeye mwenyewe, hata hajaoa. Ila anawore atazaa lini? Mtoto atavaa nini? Atasomaje? Na yeye pia hata hajakufa lakini anawore atazikwa wapi? Leo watu wamejaza merry-go-round. Kuna kachama fulani nilienda ushauri kakapata mahali wanajiitanga jizike ukiwa hai. Ati ujizike ukiwa, na wanaanza kuchanga. Kila mtu kuna pesa anatoanga za kujizika akiwa hai. Manake ako hai lakini ashajizika mwenyewe, hajazikwa, ila yeye ashajizika. Sasa kwa nini usife haraka? Mpaka uko worried ati unajizika ukiwa hai. Kwani ukifa unajua umekufa? Hakuna mtu anajua amekufa. Unanielewa? Ama unafikiria wale wamekufa wanajua wamekufa? Wale tumefufua wakirudi akina Charles huwa anasema mimi sijafa. Si nilikuwa tu hapa hata nashangaa mamangu alikuwa analialia na anamwambia si I am here. Why are you crying? Anambia, na alafu lakini anisikii. Mimi mpaka na sympathize na analia. Nyanya fulani namkumbuka alikuwa anapanga mazishi yake mapema na alikaa miaka mingi bila kukufa. Mpaka mmoja akaja akaniambia, wewe huyu mama ametuchosha. Ni mama mkubwa wao. Kwa nini? Mpaka amewaambia yeye akifa tu apelekwe, abebwe na gari fulani, apelekwe mochari fulani, ndio akitoka huko apewe maua ya bure na programu ya bure. Ndio isongwe kwa ajili ya mazishi yake. Tunashindwa. Kwani utasikia hizi vitu zote zikifanywa zinakuhusu aje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi najaribu kusema dunia imejaa mahangaiko. Na haya mahangaiko na hofu, fear of unknown, fear of tomorrow, fear of things that don't exist. Ndio uweze kuishinda unahitaji Roho Mtakatifu. Kama umenielewa sasa sema amen. Sema amen. Sasa nataka tumtolee Bwana sadaka zetu, alafu leo nitaomba. Lakini kabla tumtolee Bwana, sasa nataka kwanza tuombe sala ya toba. Kwa nini Roho Mtakatifu hawezi akakaa kwenye chombo kichafu? Kwenye chombo haipo. Yeye ni mtakatifu, kwa hivyo anakaa kwenye vyombo visafi, vyombo vilivyotakasika. Sasa nataka tuombe sala ya toba kwanza. Funga macho sasa niombe, lakini unarudia nyuma yangu. Sema: Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, mchana wa leo naomba msamaha kwa ajili ya dhambi zote ambazo nimetenda Kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe dhambi zangu zote katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu. Karibu Roho Mtakatifu ukae nami. Karibu Roho Mtakatifu unijaze ujasiri. Karibu Roho Mtakatifu unipe kushinda vita. Karibu Roho Mtakatifu unipe uwezo usio wa kawaida wa kuomba, wa kuelewa neno la Mungu. Karibu Roho Mtakatifu ukae nami. Amen. Tunataka tumtolee Bwana. Shika sadaka yako tumtolee Bwana, alafu tutaomba. Leo nataka tuombe tofauti sana. Nataka leo tuombe watu wajae nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Kwa hiyo ukiangalia kitabu cha Marko 16 mstari wa 17, maandiko inasema baadaye, ningeomba kama mngesaidia watu na bahasha za fungu la 10. Baadaye akaonekana, hata wale wanakuja wasaidie. Baadaye akaonekana na wale 11 alipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao. Aha, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Naona mpaka wanafunzi wa Yesu walifika mahali wengine hawasadiki kama Yesu amefufuka, bado wana mashaka kwamba kweli amefufuka kweli. Yaani hawaamini. Kinachowapa kutoamini kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Look at maisha ya Petro. Petro mpaka anamkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Lakini Petro yule yule aliyemkana Yesu, aliyekuwa anatega samaki mpaka anasahau, Biblia inasema alipojaa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, maisha yake ikabadilika. Alipohubiri Injili mahali pamoja, watu 3,000. Watu wangapi? 3,000 wakampokea Yesu. Petro yule yule akatumana kwa nyumba ya Dorkasi ama Tabitha akiwa amekufa. Kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu akamfufua yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu utafanya yasiyo ya kawaida. Kuna imani inakujengea isiyo ya kawaida ya wanadamu. Unaambia watu ni kweli kuko hivi, tutashinda. Ukiwaambia tutashinda, wanashinda, unasema nini wewe? Yaani hawakuelewi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo swala la kupokea Roho Mtakatifu ni la muhimu sana. Ni la muhimu sana. Na ndio uweze kupenya mpaka upokee Roho Mtakatifu. Ndio uweze kuwa Mkristo aliye na ujasiri, asiye na woga. Ndio uweze kumtumikia Mungu vizuri bila woga mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Ndio kuna mtu atasema, mimi nataka kumtumikia Mungu. Ndani anasikia msukumo wa kutumikia Mungu, lakini anajiuliza nitaanzia wapi? Unahitaji kujiuliza unaanzia wapi? Roho Mtakatifu akiwa ndani yako anaanza kukuonyesha Mungu, wewe unatakiwa kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shika sadaka yako tuombe. Baba Mungu, asante kwa sadaka ambayo tumeleta kwa nyumba hii ya Ufufuo na Uzima. Katika jina la Yesu ninaitakasa na isafisha. Aliyelete zaka mchana wa leo, na amuru ahadi za Mungu ambao ni kweli na amina zidhihirike kwenye maisha yake, ya kwamba leteni zaka kamili kwenye nyumba yangu na muone kama sitawafungulia dirisha za mbinguni na kuwamwagia baraka mpaka mkose mahali pa kuweka. Leo natangaza baraka za Baba zishukao kutoka juu ziambatane na mtu huyu aliye na zaka na anayekutolea sadaka. Hata wale ambao hawana, leo naamuru baraka za Baba ambao utajulisha juu ya maisha ya kila mmoja wao, na heshima na sifa na utukufu zikurudie Baba, kwa Jina la Yesu, kila mtu sema amen. Nataka tumtolee Bwana wakati watu wa platform wanatupa wimbo mmoja. Roho wa Bwana, pokea leta. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele. Roho Bwana, pokea sifa milele.
Amen, amen. Naomba tusimame sasa kwa jina la Yesu. Kuna namna nataka niombe leo. Amen. Mtu ambaye anajua mimi nataka nijazwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kuja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kwa hivyo pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hivyo kuna imani Mungu anataka uwe nayo. Unajua kuna watu hawajawahi jazwa na Roho Mtakatifu, nataka waje mbele leo. Hujawahi nena kwa lugha, hata umeisikia leo na moyo wako ukaamini, na mimi naweza, Mimi nasikia kama naweza. Nataka uje mbele. Wewe tu ambao unajua, mimi mbona naweza yani? Mbona mimi ningetamani kujaa Roho Mtakatifu? Wewe kama utamani usikuje. Mimi nataka anayetamani tu. Anasema mimi ningetaka nijae Roho Mtakatifu. Mungu angalii kiuno yako, ajui masomo yako. Wewe unataka kuwa Mkristo wa kawaida wa kung'ang'ana na wachawi, sikulazimishi, wewe kaa huko. Endelea kupigana na wachawi kwa akili zako. Lakini wewe ambao unasema mimi nataka mwaka huu nimuone Mungu, lazima nijae Roho Mtakatifu. Usiangalie mwenzako, hana haja kuja. Hii ni ya wale wanatamani tu. Yule ambaye anasema mimi Roho Mtakatifu nataka anijaze, nataka nijae Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship, nataka tu kawimbo softly tu. The Holy Spirit in the reach out and touch me for you can. Watoto watuombeange, watoto watuombee Roho Mtakatifu, hata hawajui wokovu ni nini. Watoto tu, watoto nawaombea kitu kingine, nitawaombea neema ya Mungu. From the high, high mountains to the deep, deep valleys, the Holy Spirit. Watendakazi ningeomba nisaidie kupanga watu, ama niwapange kweli? Mama, msaidie watu, Richwill, nipangie watu. Lazima muwe hapa kwa sababu nyinyi ndio nataka.
Ema, wengine mnakuja hapa nyuma yao. The Holy Spirit in the land, reach out and touch him, for you can from the high, high mountains to the deep, deep valleys. The Holy Spirit in the land. Nataka wale ambao hawakuji mbele wasaidie wamama walio na watoto kuchukua watoto wao. Kama huji mbele, chukua mtoto umsaidie mama fulani. Esther, saidia hao wamama kweli. Kuna wamama wako mbele na wana watoto. Kulia kwa mtoto sio shida, na wale wana watoto wakae nyuma tu, lakini nataka wale ambao watu wazima ndio nataka niombe na wao, wananielewa zaidi. Watumishi wa Mungu ambao niko na wao, nataka wakuje nyuma za watu. Ema, nataka kila mtu ashike mkono wa mtu. Unajua, si uniangalie, nataka ushikane na mtu. Wewe ambao mtu ambaye anajua mimi nimejaa Roho Mtakatifu, usishike mtoto. Kama unajua mimi nimejaa Roho Mtakatifu, huwa nanena kwa lugha, usishike mtoto, kuja mbele, nataka uombe mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi niko nao wanajaa wananena kwa lugha hapa? Mtu ambaye anajua ananenanga kwa lugha, ehe. Sasa njoo pande hii. Nataka ushikane na yule huyu. Huyu, wewe ndio utamuombea. Nashikana na yeye. Msimuombee nyuma. Kuja mbele. Mbele. Nataka tupange laini kama mbili ama tatu. Ndio tu create space, tusibanane hivi tunabanana. Laini nyingine nyuma nilikuwa na ngapi? Nataka anayekuombea asimame mbele yako hivi. Nanielewa eh? Kwa hivyo laini mbili, nataka laini moja hapa na laini nyingine pale. Alafu anayekuombea atakuwa katikati. Unanielewa? Sasa simuwapange. Hamunielewi? Nasema hivi, wale ambao hawajajaa Roho Mtakatifu wako hapa, si ndio eh? Lakini wasonge mbele kidogo ndio vile umefanya. Unaona vile umefanya sasa? Hivyo ndio nataka. Unaona vile yuko eh? Sasa na wewe simama mbele ya mtu mwingine ambao nataka wale wamejaa Roho Mtakatifu wasimame hapa. Angalia mtu tu mmoja. Angalia mtu mmoja tu. Tuanzie mwisho. Kila mmoja akuwa kuna mtu hapo karibu na wewe. Mama, bora uko hapa. Wewe hujajazwa? Aha. Panga hapa. Simamia hapo. Naombea huyu. Kuja hapa. Kuja hapa. Aha. Njoo. Utaombea huyu. Aha. Philip, cheza tu vyombo, weka tu icheze. Njoo huku sasa. Pole pole, usiweke sauti. Sitaki sauti. Njoo hapa sasa. Utaomba na huyu. Nataka mwambie akupe space. To create space. Hapa pakuwe na space. Ndio tunapumua pumua kidogo. Ehe. Ehe. Mmekuja kwa meza sana. Mmekuja kwa meza sana. Ehe, Penina njoo. Njoo hapa. Kuna sasa unaombea hapa, umejaa sana, njoo. Njoo, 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 njoo hapa. Aha, utaombea Mama Sylvia leo. Najua unajaanga mpaka inafurika. Simamia hapa. Hiyo ninamtafutia. Wewe na kuombea kwanza. Na kuombea kwanza. Miriam na kuombea kwanza. Triza na kuombea kwanza. Ehe, mama, nataka wewe ukae hapa kama unasaidia watu, Utakuwa unanena ukiwa nyuma. Kama hauko pamoja na sisi wewe. Uko huku ama uko mbali? Esther, sasa kuja huko. Njoo huko. Utasimama nyuma tu. Na nena kwa lugha. Njoo. Na wewe unasimama nyuma tu. Kwa kuna moto utawaka, wale mashetani leo yatatimuka. Sasa nyinyi mtasimamia nyuma. Sasa nataka wale ambao wamejaa Roho Mtakatifu, shikana na mtu aliye mbele yako. Yule akifurika utahamia kwa mwingine. Usimwache kama hajanena, sawa eh? Unanielewa eh? Wewe unayeombewa, kitu ya kwanza hana shida. Wale wana mtu wache tu, tutakuja huko huko. Huyo akijaa unahamia next. Sawa eh? Lakini usimwache ati hajanena. Sasa nataka nitoe ma instructions kidogo. Ndio unene kwa lugha huwezi ukawa kimya. Nangojea Roho Mtakatifu ashuke kama moto ndio niusikie. Mpaka uongee. Unaongeaje? Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu unanijaza leo. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu ya uwepo wako. Asante. Hata ukisikia lugha inaenda ni kama inabadilika, usiache. Nanielewa eh? Kwa Mungu atakuja ashike kinywa chako hivi, aifungue na niambie ongea sasa. Haifanyi hivyo. Mpaka wewe uongee. Unanielewa eh? Kwa hivyo unaongea kwa sababu hujawahi jaa, unasema asante Roho Mtakatifu. Na unanena si kwa kimoyo. Kwa hiyo swala kunena kwa lugha hatuneni kwa kimoyo moyo. Hata wakati unaambia Bwana asante, unaongea na lugha, unasema asante Roho Mtakatifu, asante kwa kunijaza, asante Roho Mtakatifu, asante. Hata ukisikia sauti kama lugha inataka kubadilika sasa, unaenda hivyo hivyo, usiogope. Usiogope, sema sitaogopa. Na nyinyi nimewaweka hapo kwa sababu simesema mmejazwa nyinyi, mnanena. Wakati mnanena na nyinyi mnajaa moto. Sawa? Amen. Kwa hiyo nyinyi mko pale standby, mnainua mikono tu, mnaachilia moto sasa. Lakini mnene kwa lugha tupu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi nataka tuombee, lakini kwanza nataka niombeshe kidogo, alafu tutaendelea. Sema Baba Mungu, funga macho sasa. Sasa na Baba Mungu. Lakini ukimwombea usifunge macho, unafungua. Na anayeombewa anafungua. Usifunge macho. Hapa hatufungangi macho, unafungua. Kuna mtu anasema sitaingiwa na mashetani. Hakuna mashetani hapa. Mashetani hayapo. Amen. Sema Baba